VibrationTV, burudani masikioni pako.
Naam, karibu sana VibrationTV na ripota wako wa Entertainment. Niite Blue Boy na leo kuna best interview. Nimekusogezea moja kati ya bimdada fulani hivi. Naona unamuona mwenyewe kwenye maiki zetu za VibrationTV. Nimeona leo nije kuishi naye leo aweze kutuambia kile ambacho yuko nacho kwa ajili ya wewe mwanafamilia. Anaitwa Gift La Queen. Ni moja kati ya sister ambaye tunamtambua kwa moja kati ya kazi nzuri nzuri ambazo wanazifanya kwa hapa nyumbani kwetu za kuelimisha, za tuseme za burudani, vitu kama na hivyo. Subscribe, like, comment, unakuwa wa kwanza kila siku kupata matukio yetu. Eh bwana, mimi niite Blue Boy, naenda kuishi naye leo. Sister, inakuaje?
Poa, kawaida.
Kama kawa. Mishe zipi?
Ah, mishe zinaenda mdogo mdogo.
Zinaenda kama kawa.
Kabisa. Kawaida.
God ana bless.
Kabisa.
Kila kukicha tunamuomba Mungu.
Ni lazima.
Okay? Kwanza unajisikiaje leo tumetoka huko mpaka hapa nyumbani kuja kutembelea?
Ah, vizuri sana. Niko na furaha. Yes.
Uko na furaha. Umejisikia bomba.
Kabisa.
Umejisikia poa poa sana.
Kawaida ni lazima nijisikie furaha si eti.
Yeah.
Eh.
Eh bwana, nikitazama moja kati ya kazi yako ambayo umefanya siku hizi mbili, hii hapa ambayo umefanya na Chance. Ni moja kati ya kazi ambayo unafanya vizuri sana huko kwenye platform zote tukianza na YouTube na kwengine kote. Kwanza unajisikiaje mashabiki walivyoipokea ile kazi yako?
I'm happy kwa sababu si rahisi kuachia kitu na uone kinaenda. Kwa maana hiyo niko na furaha kuona nimefanya kazi na imepokelewa vizuri na kazi yenyewe inaenda. Nina furaha.
Yeah. Unashukuru sana.
Nashukuru ya.
Eh bwana, mpaka sasa hivi ile kazi yako jijini YouTube ina kama watazamaji wangapi na kwa muda gani?
Iko na 1K lakini haijachukua muda sana.
Yeah.
Nafikiri ni wiki. Nafikiri ni wiki, yes, ni wiki na tena ni kitu ambacho nilikuwa niko kimya sana na hiyo ndio ilikuwa kazi ya mimi kuposti hapa ambako nimekaa kaa kimya. Nikaposti hiyo na kuona imeenda hadi Mungu akasaidia ikafika kwa 1K nikafurahi.
Yeah.
Yes.
Ukafurahi. Eh bwana, watu wanavyokuwa wanazipokea kazi zako kwa ukubwa zaidi, kwako kwanza unakuwa unajisikiaje?
Ni lazima uhisi furaha kwa sababu si rahisi kuachia kitu na kinaenda.
Yeah.
Iko hivyo.
Lakini tukimwangalia la Gift Queen ni moja kati ya bimdada fulani ambaye anakuwa anafanya kazi, unakuta ukiachia kazi, kuachia track nyingine kunakuwa kunapita muda kidogo, inakuwa inatokana na nini hasa?
Kinachosababishaga hiyo inakuanga ni safari zangu na kazi ambazo nazifanya.
Yeah. Yeah.
Naweza nikawa nimeachia kazi, nafikiria kufanya kazi ingine lakini inatokea naenda mahali au nahitajika kwenye kazi ya kusuka, hivyo hiyo inabaki.
Yeah.
Yes.
Ikihitajika kwenye kazi za kusuka hiyo inabaki. Sasa unakuwa unagawaje muda wako kwenda kusuka na kufanya kazi za kimuziki?
Ni lazima nigawe kwa sababu mwanadamu ni yule ambaye anatumikisha akili zake.
Yes.
Yes.
Yeah.
Na huwezi ukaitwa mwanadamu bila kutumia akili.
Kutumia akili. Yeah. Lakini tukiangalia playlist ya tuzo za hapa nyumbani kwetu, siongelee zile ambazo zimeshatolewa. Naongelea za sasa, na ni juzi juzi tu hapa wametoa playlist ya tuzo. Na baada ya kutoa playlist, mimi nitegemea nitakuona pale lakini sikukuona. Kwanza unaweza ukaiongeleaje?
Mambo ya tunzo yametokea, mimi sikukua hapa. Niseme kwanza hivyo, yes. Mimi sikukua. Nilivyofika sasa ndo nikaja nikakutana na orodha zimetoka. Yeah.
Okay. Na ukimya wako ambao unakuwa unafanya mziki, ukifanya kama ni leo, tutegemee kutapita mwezi, miezi miwili ndio tunakuona ukifanya kazi nyingine. Tutegemee ukimya utaendelea hivyo hivyo au kuna vitu vilikuwa vinasababisha lakini sasa hivi utajirekebisha?
Awe, sasa nimekuja kitofauti.
Yeah.
Nimekuja kitofauti, yani sasa ni mwendo wa season.
Yeah.
Cause niko hapa sasa nipo kabisa, hakuna mahali nitaenda sasa hivi, na nikiamua kuenda ninaenda, lakini kazi ipo mgongoni.
Yeah.
Yes.
Unasema kwamba awamu hii ama tuseme time hii ni hapa hapa, hakuna kuondoka, hakuna kufanya nini. Na unasema kwamba utakuja na kitu cha utofauti. Tukiongelea kitu cha utofauti, kuna yule ambaye anaweza akasema kwamba mimi nakuja na kitu cha utofauti, nitafanya video ambayo haijawahi kufanyika hapa nyumbani kwetu. Mwingine anakuambia kwamba nitafanya kazi na msanii ambaye hamjawahi kufanya naye. Mwingine anakuambia sijui kwamba nitafanya audio ambayo hamjawahi kuisikia. Sasa umekuja kitofauti upande gani? Labda tuongelee hivyo.
Kisa ya mimi kusema utofauti ni kwamba kitambo nilikuwa nikifanya kazi moja na kaa kwanza kimya.
Yeah.
Saa hii yani ni kuposti na kuposti.
Yeah.
Cause kazi zipo.
Yeah.
Kazi zipo na kazi zinanihitaji mimi. Kwa hiyo sidhani kana kwamba ule ukimya utakuwa tena.
Yes.
Yeah, na ndio maana nimesema sasa hivi nimekuja yani niko vibaya wewe. Usiseme.
Sasa hivi uko vibaya sana.
Niko vibaya.
Sasa hivi huambiliki.
Yani siambiliki, sisikii, yani sioni.
Yeah.
Ni kazi, kazi.
Yeah.
Yes.
Sasa hivi tutegemea utakuwa unafanya kazi kwa tuseme kama ni baada ya siku ngapi ndio unaachia track nyingine ama baada ya muda gani tuseme kama hivyo?
Si kitu ya kusema.
Yeah.
Ni msubiri tu vitendo.
Tusubiri vitendo.
Yes.
Okay, labda utudokeze kidogo kazi ambayo utaanza nayo itaitwaje?
Kazi ambayo iko kwa meza saa hii ambayo ninaandaliwa kabisa ni Nitavumilia. Yes, hiyo ndo kazi ambayo inaandaliwa kabisa. Hiyo ni collaboration tumefanya na Wiz Gang. Yeah.
Umefanya na Wiz Gang.
Nimefanya na Wiz Gang. Kwa hiyo soon tu hapa. Kazi nzuri itawakuja.
Yeah.
Yeah.
Inaonekana umeshaumizwa sana huko kwenye mapenzi mpaka useme kwamba tutavumilia.
Si hiyo ambayo umefikiri. Yes. Ni idea fulani tu nzuri hivi, mtaipenda.
Yes.
Nafikiri mtaipenda cause mi sijawaingi kuboa mashabiki zangu, kwa hiyo najua tu watafurahi. Yes.
Mashabiki zako tu watafurahi
kabisa.
Sasa kuliko kufanya season au kuwezaga hata kuwaza ukaona unaweza ukaachia EP ama albamu tu ngoma zote zikatoka kwa mfululizo.
Niko kwa mafikiri ya kufanya EP.
Yeah.
Yes. Niko kwa mafikiri ya kufanya EP. Nyie mkae tu mkao wa kula. Yani mtakula mtashiba.
Tutaenjoy. Eh bwana, hapo hapo kwenye Nitavumilia. Kwa nini umchague Wiz Gang?
Wiz Gang ndo nimeona cause yeye ndo anasimama kama baba.
Yeah.
Na ukimuona pigo zake kweli ni baba kweli.
Yule ni baba.
Yes.
Sasa baba na Nitavumilia hiyo inaendana kweli?
Inaendana cause hii ni idea ya mwelekazi na mume na baba mkwe.
Yeah.
Ndio iko hivyo.
Bwana, labda tusiongelee sana, huenda kuna mtu mwingine ataiba. Si unajua tena idea hizi ataweza akaichukua alafu kamkuta kesho kaishaifanyia kazi. Bwana, labda neno moja kwa mashabiki zako.
Mashabiki nawapenda sana, nawapenda, nawapenda, na kitu ambacho naweza nikawaomba wasichoke kutufuatilia, maana wenyewe wakichoka sisi kwetu hatuna kitu yoyote, cause wenyewe ndio wanatupush. Bila wenyewe sisi hapa hatuko. So nachowaomba sana watufuatilie, jina ni lile lile tu linalosumbua YouTube. Yeah, na kazi zipo na wazidi kutuangalia, maana vitu vizuri havitaki haraka.
Yeah.
Yes.
Tukiachana na jijini YouTube, kwenye mitandao nyingine unakuwa unatumia jina gani?
Hilo hilo.
Yeah.
Yes, Gift la Queen.
Okay.
Mitandao yote ni hilo.
Okay. Neno moja kwa Vibration TV.
Nimefurahi sana kwa wenyewe kunitembelea leo. Nimefurahi na nimependa, na wazidi tu kuwa na moyo kama huo, kushiriki na mtu ili wajue nini kilichopo ndani mwake.
Yeah.
Yeah.
Nimependa sana.
Poa sana.
Ewane mtazamaji wetu wa Vibration TV, niite Blue Boy, nilikuwa na Gift la Queen mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nimezungumza naye vitu vingi. Akatuambia kwamba alikuwa kimya, lakini sasa hivi anatuletea season. Sio season kwamba ni mtakuta ni movie, hapana. Bali anasema kwamba itakuwa ni face to face. Yaani akiweka hii, akirudi hivi anaweka hii. Ewane, subscribe, like, comment, uwe unakuwa wa kwanza kila siku kupata update zetu. Mimi niite Blue Boy, bed camera niko na director Dos.
Vibration TV, burudani masikioni pako.